Bwana, kama kawa kama dawa, Tizo Media, Tizo wale kembea nambari moko as always. Bwana 254. By the way, nataka watu niwaambie leo kitu ambacho hawajui kwamba the word ama ile jina Mbea nambari moko nilipewa na mwanangu anaitwa KIDIS the Jembe. Ndio huyu niko naye hapa. Huyu jamaa ndo nilipewa jina la Mbea nambari moko. Leo nimewambia siri. Inakuwaje ngeje kitaa?
Mungu anasaidia shwari kama kawaida.
Shwari kabisa. Mlula vipi?
Umbulula mwingi tu, baba madogo wanazingua.
Au sio? Bwana, so nikasema basi mbona leo tumemwona KIDIS kwenye Celebrity Thursday na hata hatujamuona kwa posta za Meliko. Ama imetokea tokea vipi kujipata hapa yani?
Bwana Lenium, hata kabla ya hii Lenium ananitumiaga stuff zake miaka yote. Miaka yote. Alivyoongea kwenye interview kwamba ana marafiki zake wengi hawezi wataja wasanii, anashangaa wafiki, mimi ni mmoja wao. Ananitumia vitu zote, bongo nini sijui, yani mwanangu yani. Mimi na Lenium tumetoka mtaa mmoja Barisheba miaka mingi kuanzia late 90s. Lenium anaingia getini, akitoka getini kwao anapita nyumba yetu. Yaani geti nyumba yetu. Kwa hiyo ni mwanangu sana tangu yuko shule.
So umekuja hapa kumsupport tu.
Halo mimi niko hapa tu. Ni leo tu nikaona da timing, nikamwambia wewe, akanitumia tangu nikamwambia wewe mwamba naja leo. Anambia njoo kakangu bwana, naambia fresh. Kwa sababu katika kufanikisha kwangu yeye ni mmoja wa ma DJ mzee ambaye mimi nimefanikiwa katika mmoja wa ma DJ kwa sababu yani amecheza mziki sana.
Maybe in general hivi issue ya Celebrity Thursday wewe kama KIDIS unaiongeleaje?
Iko poa na ni sio ya kwanza, nafikiri walifanyaga kitambo miaka mingi pia town pale, una launch video nini 3D poa. Yani ana bidii sana. Iko poa, mimi naona iko poa kwa sababu tulikuwaga huku miaka ya nyuma pia. Mpaka waona aibu kuingia. Unaona yani waona da watu watanikubali au la. Iko sawa. Vipaji nimeona Recho na nilimuona siku moja aliletwa mahali. Kumbe ana muziki mzuri, unasikia?
Ni kijana mzuri.
Kwa Tokali.
Hivi ngoja KIDIS nikuulize swali. Wajua piga juice kama piga juice, piga juice. Nakuona kama piga vitu mzee, piga, usijali. Nataka kujua KIDIS. Hivi KIDIS the Jembe, katika line yako ya muziki ama katika ile maisha yako ya muziki, ushaamua wewe kama KIDIS nataka nifungue label ya muziki na nisimamie wasanii mimi mwenyewe kama KIDIS?
Mimi mwenyewe kama KIDIS nishawaifikiria kufungua kwamba nitafungua lebo, lakini baada ya kuona matatizo ya recording labels I mean, baada ya kuona matatizo nikakata. Aim yangu kubwa ni kufungua live band. Either KIDIS band ama whatever, lakini ni live band. Niwe na miamba ya kuimba live. Nichukue wasanii wazuri wadogo, wadogo, sitaki wakubwa mimi. Wanaojiita wakubwa wamekomaa. Wadogo. Talenti nyingi wanazo watoto wadogo sana. Kwa hivyo sasa hivi I'm working on a band. My own band.
Your own band.
KIDIS band ama the Jembe band ama whatever. Very soon. Lakini recording label matatizo yao sitaki.
Sawa, Mombasa kuna record label upande wako ukiangalia hivi.
Recording label ziko, kuna Kubwa Studio wana label sio? Na kuna Shirko Media wana label. Na sijui ni gani nyingine, sijui. Mimi najua hizi kubwa mbili.
Nakaa yako milimani.
Oh, ile kaya kule ambako Mdogo Richi yuko kule.
Dogo Richi.
Recording label ile.
Unasema hivi?
Na dogo anatoa ngoma, au sio? Pale napo kwa Shirko naona vijana wanatoa ngoma kubwa, namuona Eko leo wenyewe Eko kanitumia linki. Eko kanitumia linki leo. Wanafanya kazi.
Anafanya
Kazi wanafanya. Wasanii wanafanya kazi.
mchana nimekuwa na Kailo akawa anaeleza kwamba nikana mza tatizo la wasanii inaweza kuwa ni nini? Je, ni mashabiki ndio wako tayari na miziki yao, ndio maana wasanii wetu hawaendi, kwa sababu utakuta mtu anatoa album mzima lakini inaishia tu humu imepotea. Lolo tatizo linaweza kuwa ni nini?
Tunaanza na maproducer, wacha ni wachane. Huwezi muitisha msanii 10,000 ukamrekodia ngoma kuanzia vocals, beat, making beat, the beat, vocals, mixing na mastering. Akakupa 10,000 ukampatia nyimbo yake, haya asante wewe nenda. Hauna connection hata moja. Hiyo muache.
Oh, so hapo ndio shida iko kubwa hapo.
Umesikia bwana?
Nimekuelewa kabisa.
Maproducer wengi hawana connection, anaitisha pesa anayotaka, lakini ukitoka hapa na kupatia ngoma yako hakupi email hata hiyo mmoja. Na nimegrow hivyo mimi. Mimi nimegrow hivyo musically. Hey.
Keshoti kaniunganisha na Tuva. Umeelewa?
Shakuelewa.
Maproducer waliobaki mimi ndo nikawaunganisha na, yani instead ya wao kuniunganisha na wao na media, mimi ndo nimewaunganisha na. Kwa hivyo matatizo yako kwa wasanii yanaanza kwa maproducer kwanza. Kijana katoka Ganze huko, kauza sijui mihogo nini, kaja rekodi 6,000, anajua nikifika pale mimi nitatoka, nitatoboa. Anamaliza, unampa mziki wake hivi. Aende na wapi? Hajui chochote, ni mgeni kwa mziki. Kashakupa 10,000 ama 6 ama hata hizo 3, nasikia wengine wanaitisha mpaka bukujero ili walipe umeme. Maproducer. Mimi naongea hapa, si mtu anitafute mambulula nini?
Kwa hiyo sisi kwa hivyo ndio.
Mtu katoka Ganzi, mtu katoka ndani ndani Chongoleani huko. Anakuja anaona nikifika mimi nitatoka pale, nitatoboa. Wamekuja wengi kutoka Busia, wanakuja Grandpa Records miaka ile, nikiwaona wanataka biti ya visita.
Aha. Apewe biti.
Anaona akifika yani akiimba kuna visita nini Grandpa Record, atato.
Yeah. Ah.
Umenielewa? Wana hiyo mentality. Sasa maproducer wetu wa Mombasa wengi, kudadadenya naongea hapa, hawana connection.
Ndio maana wanafilisha pia wasanii.
Kwa hiyo mtu ana kuna na mwanangu nigekea niambia kuna msanii sijui aitwa nani mahali fulani alisema mimi na quit music. Ametumia karibu 40,000 audio peke yake. Kaliwa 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 kaliwa. Kaacha mziki.
Noma sana.
Tuanze na maproducer, lazima uwe na connection. Mtu hawezi kulipa 10,000 ama 3, hata kama shilingi 500, umpe mziki, anaupeleka wapi? Hilo ndio swali, anaupeleka wapi?
So tatizo pia hata tatizo same producer wenyewe sasa ndio wenye matatizo.
Kailo kakwambia, sijui kakwambia nini wa Kailo hapo waniuliza matatizo ya producer ama wasanii. Wasanii hatuna ngenje.
Uko sawa kabisa. Sasa angeje kitaa mimi naona sina mambo mengi ya kukuuliza, lakini pia una kitu cha kuongea, unataka kuongea?
Bana, kwa sababu kibao. Kitu cha kuongea? Kitu cha kuongea, mziki wa Mombasa kwanza tuache unafiki kwanza. Alafu ujuaji pia watu wanajua zaidi.
Watu wanajua sana.
Na ni mambulula tu. Si tuko tumekaa kimya tu.
Angalia kidi singo moja na nikuulize. Unajua sasa as we speak Mombasa, kumekuwa kuna tasema ni watu wamejiposition. Kivipi unajua? Sasa tumeona kama tulikuwa tumeichambua pale. Ukiona show yote ambayo ni ya road show ya Safaricom inamhusisha Dogo Richie. Ukiona show ambayo ina Kere inamhusisha Susumila. Ukiona show ambayo inahusiana na maybe Rashid Abdalla kitu kama hicho, Dazlah Mkosi. Sisi wengine mpaka Disemba. Hiyo inakaje upande wake?
Ile ni connection kwa sababu wasanii wengi wana ma connection kila media houses. Hicho ndicho ni kitu nilichojifunza Nairobi. Zile media houses zote kila wasanii wana connection, wana connectors pale ndani. Atakayewai mwenza mtu wake ndiye anapiga show.
Wana watu wao.
Wana watu wao. Yaani liko wazi tu watu wajue, wasanii wajue. Kwa hivyo Dogo Richie upande ule ana connection yake.
So muhimu kujiposition.
Ni utafute connection poa tu. Si unajua tena Kenya hata kwenda haja ndogo mpaka utafute mtu akuelekeze.
Asante Mlula, Kize Jembe yuko. By the way una perform?
Mimi hapa na mshanichukua hivi nimewasalimia, mimi nenda zangu kulala. Mimi nimezeeka bwana.
Na hii mvua hii.
Naenda na mvua kama hii tena, you know what
Vunja mtu basi, vunja mtu, piga live band.
Jembe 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 jembe.